اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واهد قلبي وسدد لساني بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutukusanya katika nyumba yake tukufu katika msimu wa kheri na wa baraka, msimu wa ibada ya haji. Allah subhanahu wa ta'ala asema kwenye Qur'ani, alhajju ashhurun ma'lumat, hija ni miezi maalumu, hija ina wakati maalumu, na wakati huu waanza kuanzia Shawwal, Dhulqa'da na siku 9 ama 10 za Dhulhijja. Zamani watu walikuwa wanaokwenda hija wakiondoka miezi 4, 5, 6 kabla. Leo wanaokwenda hija waondoka wiki 2, huyu ameenda mapema zaidi, wiki 2 kabla ibada yenyewe ya haji siku ya Arafa kufika. Kwa hivyo kuna umuhimu kuizungumza safari ya hija ama ibada ya hija, kuwa nini makusudio, nini malengo. Katika Uislamu twafahamu kuwa na twafahamishwa kuwa hija ni safari ya moyo kabla safari ya mwili, ni ibada ya moyo kabla kuwa ni ibada ya kiwiliwili chako. Kabla hujavaa vazi la ihram kama ni mwanamume, kabla hujaingia katika ibada ya hija kama ni mwanamke, kabla hujatufu al-Kaaba, kabla hujakwenda Safa na Marwa, kabla hujakwenda Mina na Muzdalifa na Arafa, kabla hujafika pale kwa mwili wako, kwanza yatakikana moyo wako uhudhurie zile sehemu. Kwa hivyo usione kuwa ikiwa Allah amekujalia safari umefika pale, alhamdulillah, ukaona mimi nishapata. Jiulize, je, moyo wako umesafiri pia ama umesafiri mwili ukaacha moyo Mombasa? Unapofunga safari yako ya haji, jiulize, mimi naenda hija, naenda Jidda, Makka, Madina, naenda mwili na roho, mwili na moyo, ama naenda mwili tu peke yake? Na yule ambaye kwamba hakujaliwa kuenda kimwili ajiulize, mimi nabakia Mombasa ama kokote, nabaki mwili peke yake, roho imekwenda, ama nabaki roho na mwili imebaki hapa hapa? Kwa hivyo safari, kuna safari ya moyo na kuna safari ya mwili. Muhimu zaidi ni safari ya moyo au roho. Ikiwa Allah atakujalia na mwili umekwenda, alhamdulillah. Lakini ikiwa hukupata kwenda kimwili, usikose kusafiri hija kwa moyo wako, usikose kusafiri kwenda hija kwa roho yako. Waweza wewe uliobaki hapa ukaenda kiroho na mwili na moyo, ukamshinda yule aliyekwenda kule mwili peke yake kwa kule skeleton, lakini akili yake, mawazo yake, roho yake, moyo wake uko hapa. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam ameeleza katika ahadithi tofauti na Allah kwenye aya tofauti kuwa lengo la ibada sio picture, sio sura, lakini lengo la ibada ni yule moyo wako utabenefit vipi, roho yako ita upgrade kiasi gani kulingana na ile ibada baada umeifanya. Ndio utaona Allah asema inna salata tanha anil fahshai wal munkar.
Ukiwa waswali, swala yako yafaa izae matunda ndani ya moyo wako ambao kwamba utakukataza kufanya maovu, kusema machafu, kudhulumu watu. Ikiwa wafunga, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man lam yada' qawla az-zuri wal 'amala bihi falaysa lillahi hajatan an yada'a ta'amahu wa sharaba, yule ambaye kwamba atawacha kula na kunwa lakini hawachi kusema urongo na kushuhudia urongo na kufanyia kazi urongo, Allah hana haja na kuacha kwake kula na kuacha kwake kunwa. Na ukienda vile vile katika zaka, Allah asema khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum, sadaka ya zaka unaotoa yafaa ikutakase moyo wako. Kwa hivyo ukizunguka ibada zote, malengo yaangaliwa moyo uko hali gani. Na ili moyo uwe uko hali mzuri, ni muhimu wewe ile safari ambayo waenda, kama waenda kimwili, ujiandae na maandalizi ya halali. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwenye hadithi, idha kharaja alhaj, yule mwenye kwenda hija anapotoka nyumbani kwake, binafaqatin tayyibatin, ametoka kwa maandalizi, kwa gharama tayyiba, manake kizuri cha halali. Akaanza safari yake, kama amepiga start, kama enda na gari, kama ashapata boarding pass yake, anapokanyaga guu lake kwanza, kisha akasema labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nada munadin fi sama, huita mwenye kuita katika malaika, akaambiwa labbaika wa sa'daika, umeitikiwa mwito wako na umekubaliwa kukubali kwako kuitikia mwito wa Allah subhanahu. Unaposema labbaika, labbaika yako Allah ametakabal. Wa sa'daika, na una furaha kwa kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, wapa hongera. Nafaqatuka halalun wazaduka halalun wa rahilatuka halal, umeandaa pesa ya gharama ya chakula ya halali, nauli yako ni ya halali, kipando ulichokipanda ni kipando cha halali, markabuka halalun. Akaambiwa labbaika wa sa'daika, yani congratulation, maqbul, maana yake ushakubaliwa wewe kabla hujamaliza, kwa sababu yale maandalizi ya halali tayari yamekupatia kabul. Kisha utafanya bidii uangalie sharti za tawafu na mengineyo, lakini how did you start? Umeanza vizuri tayari, malaika sema labbaika wa sa'daika. Mtume akasema na mwingine iwatoka binafaqatin khabitha, atoka kwa maandalizi machafu, maandalizi ya haramu, pesa amepora watu, ama pesa amekula urathi ambao si wake, ama pesa amedhulumu mtu, ama pesa ameuza vitu vya haramu. Akaambiwa la labbaika wala sa'daika, yani wewe huna kabuli yoyote, hatutaki labbaika yako wala huna furaha yoyote utakaopata katika ibada kama hii ya haji. Akaambiwa nafaqatuka haramun wazaduka haramun wa markabuka haramun, maandalizi yako ya chakula ni ya haramu, nauli uliolipa ni haramu, pocket money uliobeba ni haramu. Akaambiwa la labbaika wala sa'daika, hatutaki labbaika yako wala hatutaki kukupatia chochote kitakachokufurahisha wewe. Kwa hivyo lazima kama Waislamu iwe waenda ujiandae na maandalizi ya halali, na ikiwa wabakia, manake labbaika, hata ukibaki hapa yafaa upige talbia na moyo ukisema labbaik Allahumma labbaik. Wewe ambaye uko hapa pia, ikiwa wala haramu, nyumba yako ina haramu, simu yako ina haramu, yani biashara yako ni ya haramu, hakuna labbaika wala hakuna saadaika. Kwa hivyo yule mwenye kwenda aandae gharama za halali, yule mwenye kubaki kama ataka rahma na baraka za hija, na hapa abaki kwa msingi wa halali, ndiyo ipatikane safari ya moyo kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wasema ulama kina Imam al-Ghazali rahimahullah ta'ala katika kitabu chake Ihya Ulumuddin, akieleza kitabu Asrar al-Hajj, siri ya ibada ya hija, asema unaposema labbaika Allahumma labbaik, Ya Rabbi naitikia, manake Allah ndo amekuita. Waadhin fi nnasi bilhaji yatuka rijala, Allah amekuita. Unapoitikia ule mwito kwa kuenda pale, labbaik Allahumma labbaik. Imam Ghazali asema jiulize, kabla hujaitikia labbaika ya kuenda Makka, je, wewe Allah amekuita hayya ala sala, Allah amekwambia ufunge, Allah amekwambia uache kusema urongo, Allah amekwambia uache kuangalia haramu. Je, umesema labbaik Allahumma labbaik kwenye awamir na nawahi zake? Allah wasema waqul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum. Je, umeitikia labbaika hapo? Allah asema hifadhini tupu zenu, inamisheni macho yenu. Wewe huna labbaika ya kwenda Maka, je, labbaika ya macho yako ya iname umeitikia? Manake labbaika ni kusema marhaba Mola wangu, nimeitikia amri yako. Kwa hivyo ikiwa huwezi kuitikia amri ya hija, jiulize awamir zingine za kufanya halali maamrisho aliyokuamrisha, kusema ukweli, kuwa mwadilifu, kutodhulumu watu, kutosema urongo, kutozini, kutoangalia haramu, kutosengenya, umeitikia labbaika? Wewe unayebaki hapa na wewe unayekwenda waenda kule kuitikia labbaika ya Makka na Kaaba, hizi nyingine umeziacha wapi? Kwa hivyo kabla hujasema labbaika ya Kaaba, angalia Allah amekuamrisha awamir, amekukataza makatazo, wewe uko katika hali gani? Useme labbaika kwenye maamrisho haya ya kuswali na kutodhulumu na kuwa mwadilifu na kuwa mkweli, kabla hujasema labbaika ya Makka na Madina. Baada ushasema labbaika, bila shaka utakuwa umevua nguo. Allah amesema mwanamume asivae nguo, mwanamume na mwanamke wasipake manukato, usivae kiloshonwa, usifinike kichwa. Kwa hivyo kabla hujavua vua hizi, umeambiwa sunna ukate kucha, ukate nyele kabla hujaihirimia, kabla hujajitoa hizi ambazo uvue vue, jiulize wewe, moyo wako una chuki, una hasad, una kibri, una kujiona, una ujbi. Je, umezisafisha? Kabla hujavua shati yako na suruale, kabla hujavua ninja, kabla hujavua khuf, mwanamke ambaye usifai, ufai kufinika, ufai kuvaa khuf, ufai kufinika uso mwanamke, kabla hujafanya haya ya kuvua dhahir ya out, yani vitu ambavyo kwamba viko outer, viko nje. Je, moyo wako umewacha chuki, umewacha hasad, umetoa kibri, umesafisha moyo kwanza? Allah hana haja ya mwili uliovaa ihramu, umevua nguo, alafu una moyo uliojaa chuki na hasad na dhulma. Kwa hivyo tuiache hija ibaki ni ibada ruhiya kabla an takuna ibada badaniya. Manake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametabiri, anasema sayati ala nnasi zamanun, itakuja zama katika zama, yahuju aghniyaahum linnuzha, wale millionaires watakuwa waenda kuhiji for tour, waenda kuangalia, yani waenda tourism, waenda kutembea lisiaha, waenda kupumbaza moyo, waenda kutembea, kufanyiwa ziara zile. Lengo si ati kuwa ataka sana kutukua mazingatio, lengo amefanya badili ya kuenda Mauritius, yeye aenda zake holiday yake, aenda Makka na Madina. Si kitu kibaya, lakini sio lengo bora, sio lengo baya, lakini sio lengo number one. Kwa hivyo yahuju aghniyauhum linnuzha, waenda matembezi. Wa fuqarauhum lilmas'ala, wale maskini waenda kule kuombaomba. Ajua nikiombaomba kule mi na Arafa nikirudi mimi nina pesa zaidi nilizokuwa nazo. Mtu achukua loan, hasa wanaoishi karibu anaishi karibu ndani ya Saudia, miji ya mbali Riyadh na wapi, anaishi Egypt, anaishi Yemen, yani ambapo kwamba hakuna gharama nyingi ya nauli kwenda, yuwaenda lengo lake nini? Yahuju fuqarahum lilmas'ala, aenda kuomba omba omba. Nenda kule utaona watu wanavyoomba, wa kweli na warongo. Akasema wa awsatuhum litijara, na wale wakati na kati, si matajiri si maskini, waenda kibiashara, tafuta dili za mbuzi kuchinja kule, tafuta kuleta mabuibui.
Tafuta kuleta tende za kuuza, tafuta kanzu za kuuza, si makosa. Allah sema la junaha alaikum wabtaghu min fadlillah, lakini sio lengo namba 1, sio aim ambapo kwamba wewe wafunga safari lengo lako ni biashara utakayopata kule. Akasema wale wakati na kati wahiji kwa biashara. Na wa mwisho akasema wa ulamauhum wa qurra, wale wanazuoni wale mashekhe waenda lirriyai wasum'a, wale maustadhi maimamu mashekhe waenda lengo lao, na mimi nakwenda kila mwaka yuenda, yani lengo lake kwenda umra na hija ni ile pride. Allah subhanahu wa ta'ala atutakasie nia zetu, atusafie nia zetu. Kwa hivyo hakuna mtu alioachwa. Tajiri aenda kutembea, maskini aenda kuomba, wakati na kati aenda kibiashara, shekhe mwenyewe pia aenda kwa sababu aonekane na yeye afanye nini, amekwenda. Lengo nini? Mtume asema itakuwa maana yake wakati huo hija itakuwa ishakosa malengo, itakuwa ile lengo la haji. Maana maana ya haji katika lugha ni alqasdu, kukusudia. Na kukusudia ni wapi? Ni kwenye moyo. Kwa hivyo qasdullahi subhanahu wa ta'ala, kama kusudia al-Kaaba, kwanza kusudia Rabbul Kaaba kabla kukusudia al-Kaaba. Jalia safari yako sio safarun ila baitil Kaaba, bali ila rabbu baitil Kaaba, umkusudie Allah subhanahu wa ta'ala. Leo kuna watu mwaka mmoja mtu aweza kwenda umra mara 5 6. Yeye kila mwaka Disemba umra, Ramadhani umra, Rajab umra, hakosi umra, si makosa. Lakini je, ndio malengo iliyokuwa ibada hizi? Mmoja katika mashekhe zake Imam Shafi'i akiitwa Abul Harith al-Muhasibi, katika ulama wakubwa, katika walimu wa Imam Shafi'i, alikuja mmoja katika wakazi wa mji wake akamwambia, ya Sheikh, mimi nataka kuenda hija, naomba uniombe Mungu, na kama kuna chochote uniashirie, nipe nasaha. Akamwambia, nikikupa nasaha utafuata? Akamwambia nitafuata. Akamwambia, umeandaa gharama ngapi ya kwenda hija? Akamwambia, nimeandaa dinar 60. Dinar moja ni 4.25 grams ya gold. Dinar 60 ni 255 grams of gold. Piga gramu moja 10,000 tu. Hizo ni 2.5 million. Sawa, dinar moja, gramu moja piga 10,000 ni zaidi, ni ngapi? 2.5. Akamwambia, nikwambie kitu ambacho kitakuwa bora kuliko. Akamuuliza kwanza, ushakwenda hija ya faradhi ama ni ya faradhi? Ameshakwenda, hii ni ya ziada. Nikwambie kitu ambacho ni bora kuliko wewe kwenda. Akamwambia niambie. Akamwambia chukua hizi pesa, angalia mjane, angalia yatima, angalia mwalimu, angalia kadha, ufanye kadha na kadha. Akamwambia wallahi shukran kwa nasaha yako, imeshazimia tayari, imeshazimia. Akamwambia aballahu, Mungu amekataa kinachoingia kwa haramu isipokuwa kitoke kwa njia ziso. Manake ingekuwa wewe lengo lako umefanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ungefanya haya ambayo kama nimekuambia. Na hivi ndio alivyofanya Saidina Abdullah ibn al-Mubarak katika salafu salih. Yuenda safari, yuko katika hija, akafika njiani akaona mama maskini na watoto wachanga azoazoa katika takataka kutafuta watoto wake chakula. Akachukua gharama yake yote ya hija akampatia yule mama, akaambia grupu nyinyi nendeni, mimi narudi zangu. Hatuna imani hizo, lakini tusisahau malengo ya haji. Mtume Muhammad ambaye kwamba Sayyidul Mursalin, Imamul Hajj, amehiji mara ngapi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mara moja peke yake. Mtume amefanya hija moja peke. Sisemi watu wasiende hija mwaka na mwaka. Nenda, wewe ni tajiri, Mungu amekupa, nenda, lakini angalia na yale mengine watekeleza. Jirani yako yuko vipi? Famili zako wako vipi? Watoto wa ndugu yako wako vipi? Sio kila mwaka hija, kila mwaka umra. Mke wako hana hali nzuri, kazini yako hali yake mbaya, jirani yako hali ni mbaya, shangazi yako, khalati yako hali, wewe kila mwaka wahiji. La labbaika wala saadaika. Una malengo mengine, wewe waongoza watu, wewe wafanya hivi. Mungu ajua nia yako, kila mmoja Allahu a'lamu bi niyyatihi. Allah subhanahu wa ta'ala atutengezee nia zetu. Kwa hivyo tutengeze lengo na nia ya kuenda katika ibada kama hizi. Kisha Imam Ghazali asema, ikiwa ushafika Makka wataka kutufu al-Kaaba, Yule aliyefika pale ajiulize yeye katika afikirie anapotufu ile Al-Kaaba, na yule aliyobaki Kenya pia aone kuwa kutufu Al-Kaaba maana yake ni kuzunguka maamrisho yake. Wewe yani uko around circle ya maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukitoka swala waenda kutawadha, watoa zaka, wahija, yani katika circle ya maamrisho ya oda zake uko pale pale. Huku tuadhimu al-Kaaba, una taadhima ya al-Kaaba, huku moyo wako watamani, ya Rabbi, na mimi ningekuwa katika wale wanaotufu. Umemaliza kutufu ukaenda kufanya Safa na Marwa, wewe uko Mombasa, yule yuko kule. Ufikirie sababu ya Safa na Marwa ni nani? Mama yetu Hajara, mamake Nabii Ismail. Allah amemjalia Nabii Ibrahim akamwambia, wawache familia yako pale. Inni taraktu fi wadin ghairi dhi zar'in 'inda baitikal muharram, nimewacha mke wangu na mtoto wangu katika jangwa, hakuna ukulima, hakuna mazao, hakuna chakula manake. Lakini nimewacha nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na yule mama ajua nimeachwa mahali hakuna maji, hakuna mnyama, alikaa akawa yuenda yuarudi, yuenda. Kwa hivyo hapa kwanza, darsa ya kwanza, sacrifice ya mtu kuacha kila kitu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pili, yule aliyewachwa bila reason yoyote ya maisha hakusema hakuna kazi akakaa nyumbani, kama vijana wetu wa leo, ama kama wake wa leo, mtu mume wake amekufa ama mume wake hana na yeye akakaa asubiri. Hajara yuwatoka Safa yuenda Marwa, ajua hakuna kitu, lakini hope, nikipanda kule juu nitaona watu. Arudi Safa, panda juu ataona watu. Akienda huku hakuna watu, akaenda akarudi, akaenda akarudi mara saba. Maji alipata juu kule, alipata pale pale chini, pale pale kwenye jangwa. Maji hayakutoka mtu wa kuja wala mtu wa kwenda huko, akapata maji katikati pale, lakini alifanya effort yake. Kwa hiyo sema hakuna kazi ukakaa nyumbani, toka. Alharaka baraka. Kila ukifanya step, ile step yaja na result yake. Tembea, toka, peleka application huku, peleka proposal huku, omba huku, fanya kadha, Mungu atatoa natija. Hata kama watu wakwambia hakuna kazi, watu wakwambia uchumi ni mbaya, watu wakwambia hali ni kadha, hakuna uchumi mbaya kama uliokuwa kwa Hajar. Hakuna chochote pale, jangwa, desert, majabali mawili, hakuna hata watu wanaoishi pale Maka. Wajua angalau hakuna kazi, lakini kuna watu waishi. Utaona, utakwenda kwa jirani, utakwenda, hakuna hata wanaoishi. Lakini akafanya effort yake na ana mtoto mchanga, akaenda akarudi mpaka Mungu amjalie natija. Sisi tuishi vipi leo? Tumpiga mfano mara nyingi wa Maryam alayha salam, ambaye alikuwa katika ujauzito, katika labor pain, utungu wa kuzaa, asikia njaa, taabani, amekaa chini ya mti. Faajaaha almakhadhu ila jid'i nakhlati. Allah akamwambia nini? Wahuzi ilayki bijid'i nakhlati tusaqitu alayki rutaban. Maryam mwanamke, si mwanamume. Mwanamume mwenyewe akiambiwa tikisa mti utaangusha tende, azianguke tende. Mimi na wewe wanaume ukaambiwa mti wa mtende utikise uangushe tende, hazianguki. Huyu ni mwanamke. Kisha mwanamke kwenye mimba, kisha mimba utungu wa kuzaa, almakhadh, yani labor pain, uchungu wa kuzaa. Leo uchungu wa kuzaa mtu aweza kuwa hana hata akili. Hujaingia chumba cha labor pain eh? Ingia uangalie mwanamke anavotapatapa kama samaki akitolewa baharini, alia kwa uchungu, kisha amwambiwa nini? Tikisa mti, tikisa mti. Maana yake nini? Allah asema do something, fanya kitu. Mimi najua ukifanya hivi mti hauangushi tena, lakini mimi nataka wewe ufanye kitu. If'al shay'an man jadda wajada, man ijtahada wajada. Do your part and leave the rest for me. Wewe fanya kazi yako, mengine niachie mimi. Si wewe Mungu ashaniambia wewe mgonjwa maadhasika, fanya part yako. Ndo tusaqitu alayki rutaban, zikaanguka tende za rutab ambao si msimu wake, si wakati wake. Kwa hivyo tufanyeni bidii katika maisha yetu, tufanyeni bidii katika masomo yetu, tufanyeni bidii kila mahali, huku tukimtegemea nani? Allahu subhanahu wa ta'ala. Toka Safa na Marwa utakwenda Mina.
Tallahi ma ahla almabita ala Mina fi layli idin abraki alayadi, usiku za kulala Mina. Uchukue yani lesson kuwa hapa Nabii Ibrahim na Ismail walipewa mtihani mkubwa sana. Nabii Ibrahim akamwambia mtoto wake, ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara. Aliota, mimi naota tena naona kwenye ndoto, naota naona kwenye ndoto, anni adhbahuka, mimi nakuchinja wewe. Fanzur madha tara, hakumlazimisha njoo kuchinje, angalia wewe na wewe wafanya vipi, wewe na wewe waonaje hii ndoto? Kama ni mimi ningeambia babangu, wewe ushaanza kupiswa, wewe ushaanza unataka kunichinja mimi, hutaki kurithi, hasidi. Nabii Ismail alisemaje? Ya abati if'al ma tu'mar, e baba fanya ulioamrishwa. Hakumwambia fanya ulichoota, hakumwambia fanya kama vile ulivyoona kwenye ndoto, akamwambia fanya amri uliopawa. Akachukua ndoto ni amri. Mimi na wewe tungesema ndoto hii ni mzee ashaanza kupiswa, ashaanza tapeleka nyumba ya wazee. Ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu nasabirin. Akawa ni mwenye subra. Kisa kirefu, falamma aslama watallahu liljabin wanadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya inna kadhalika najzil muhsinin. Alipokwenda kumchukua yule mtoto ataka kumchinja, watallahu liljabin, akamweka uso chini kisogo juu. Kwa nini? Kwa sababu akimwona ule uso tena, aliyosema ni Ismail, ambia baba niweke uso chini kisogo juu, kwa sababu ukiniangalia uso nikilia utasikia utungu, utapitisha kisu vizuri, lakini usiniangalie uso, uso chini ndio kisu kiwe kina makali, unipitishe bila huruma, kwa sababu huruma ya mwenye kuchinjwa ni mchinje haraka. Huruma ya kuchinja mbuzi ni kisu kiwe na makali. Sema maskini kitamkata vibaya hicho, hicho kimkata vibaya ndio huruma. Idha dhabahtum fa ahsinu dhibha wa idha nakahtum fa ahsinu fiha kadhalika. Kuna vitu vingine uzuri wake ni kufanya kwa uhodari zaidi, si kumhurumia. Huruma haitakani pale, huruma yake ni wewe kumchinja vizuri ile mnyama. Idha dhabahtum fa ahsinu dhibha. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Toka hapo katika Nabii Ibrahim na Ismail katika Mina. Nabii Ibrahim huyu huyu atakwenda Jamarat, na mimi na wewe tutakwenda ima kimwili ama kimoyo, twende. Utampiga sheitani mawe. Kabla ya kumpiga ule sheitani mawe, piga nafsi yako mawe, piga matamaniwa yako mawe. Ujue Allah ataka hivi, nafsi ataka hivi, piga nafsi yako mawe kwanza. Allah ataka hivi, rafiki yako fulani ataka hivi, mpige mawe rafiki yako. Allah ataka hivi, mzungu na kafiri ataka hivi, ataka LGBTQ, ataka kadha na kadha, mpige mawe. Ile ni symbol kuwa kitu kikatae kila chenye kukhalifu amri Allah. Manake ile ilikuwa alipoambiwa mchinje, shetani akamwambia, Ibrahim, mwanao wamchinja huyo, akampiga mawe shetani. Kwa hivyo shetani hapa apigwa mawe anapokushawishi wewe kutekeleza amri ya Allah. Kwa hivyo chukua lesson, chochote unachotaka kufanya, akaja mtu kudistract wewe kutekeleza amri ya Allah, mpige mawe. Kabla mawe ya haya, mpige mawe ya moyo wako kwa kataa. Wa khalif hawa nafs, pinga matamanio ya nafsi yako. Sio tu kuwa umekwenda pale umerusha mawe ukana hasira, ukarusha na kiatu, urushe na fimbo, urushe yote yale ni picture. Lengo wewe moyo wako wafanya nini? Sio wewe uko pale labbaik Allahumma labbaik, lakini wala ya unajua ile maana labbaika, maana yake ni kurenew agreement, ni kurenew contract wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Ile ahadi uliochukua, pledge uliochukua na Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, kusilimu wewe na kuwa ni Muislamu. Kurenew ni kusema labbaik Allahumma labbaik. Jiulize sasa wewe wala yako, yani affiliation yako iko kwa Allah ama iko kwa Mwamerika na mzungu? Anavyokuambia sheitani na wafuasi wake ndio wafuata, ama wafuata anavyokuambia Allahu wa rasuluhu? Unaposema labbaik Allahumma labbaik, biashara yako ni halali ama ni haramu?
Tangamano lako ni la halali ama la haram? Leo kuna watu waenda umra, mwanamume na mwanamke, girlfriend na boyfriend, ama kuna? Wallahi wako ati ni boyfriend na girlfriend waenda za wapi? Umra. Pengine mara nyingine kila kitu makadirio ya Mungu akajalia nikaha ikatokea, waenda ati wasafiri pamoja mpaka ataka kufunga nikaha pale katika haram ya Makka ama haram ya Madina, kisha yuko TikTok, yuko Instagram. Malengo yako wapi? Imekuwa ndio nasema, akasema Mola aghniya linu, watu waenda picnic, waenda hija na umra, waenda picnic, hakuna tena ile malengo. Kwa hivyo ibada ya hija ni ibada ya moyo. Uangalie Nabii Ibrahim, Nabii Ismail, mama yetu Hajara alayha salam, wamesacrifice mangapi? Leo ikawa mimi na wewe kwenda kupita majabali kwenda kurudi, hakuna any reasoning. Ndo hapa ujue akili haina role katika Uislamu kuwa number one. Akili ni number two. Mwanzo ni Allah amesemaje? Kwanza an-naqlu thumma al-aqlu. Kama ijakuwa akili number one, hakuna haja watu kutembea Safa na Marwa, hakuna haja watu kutupa mawe na mahali najua shetani hayuko pale. Kuna shetani pale? Mimi najua hakuna shetani pale, lakini hii ni symbol. Hii ni symbol kwamba ya kupatia imagination kuwa mimi hapa namkhalifu shetani. Hata hiyo ukienda Safa na Marwa kuna mahali kuna taa za green, sawa? Taambiwa ni sunna pale ufanye nini? Nini sababu yake? Mtume alipokuwa yuenda katika Hijjatul Wadaa katika Safa na Marwa, ama katika riwaya ni katika Umratul Qada, ametoka Madina amekuja pale, kulikuwa na rumors Maka wasema kuwa Muhajirina wakwenda Madina wampigwa na homa ya Yathrib, wamekuwa wagonjwa, hawana nguvu, tuwaweza kuwashinda sasa sisi. Mtume alipofika katika Safa na Marwa, mahali kuna nafasi Makureish kufar Maka waangalia, akaambia masahaba, vueni, pandisheni mwanzo bega liwe wazi, kisha twende mbio. Kwa nini? Wale wakiona waone kumbe hawa bado wako strong. Sasa pale kushazibwa, hakuna tena makafiri wanaoangalia pale, lakini bado ni pale pale, waambie watu tembea, kimbia. Ndio hija ni ittiba, na dini yote ni ittiba. Khudhu anni manasikakum, chukueni dini yenu na ibada zenu kunifuata mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika walioandikiwa kupata khairi na baraka na nafha za hija. Allah subhanahu wa ta'ala aturuzuku hija ya moyo na mwili. Allah subhanahu wa ta'ala wale ambao wamejaliwa kusafiri, Mungu subhanahu wa ta'ala wapeleke salama, warudishe salama, na wale wamejaliwa kubaki, Mungu ajalie inshallah mwakani wa hiji, na Mungu subhanahu wa ta'ala ajalie kubaki kwao iwe ni kubakia kwa khairi na nafha na rahma inshallah ta'ala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi, alhamdulillahi rabbil alamin.